Na hapa tulipo panaitwa Matimila B. CCM oye! Uchaguzi oye! Kama ambavyo umeona shamra shamra ambazo umepokelewa hapa, umeona wana CCM na wananchi kwa namna ambavyo wamekusanyika, hawajalazimishwa. Mwenye macho haambiwi tazama. Hapa unaona moja kwa moja ushindi wa Chama cha Mapinduzi sio wa kubahatisha, bali tunaenda kushinda siku ya 27 kwa 100%. Ndugu mgeni rasmi, Halmashauri ya Songea ina vijiji 56. Kati ya vijiji 56, vijiji 31 tayari Chama cha Mapinduzi tumeshapita bila kupingwa, kwa sababu hatuna mpinzani ambaye tunapambana naye. Ni vijiji 25 ambapo hao wenzetu angalau wameendelea kutupinga, lakini hawana nguvu ya kushinda. Wananchi hawa wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi kwa sababu kwanza wanampenda Mheshimiwa Rais, wanampenda Mheshimiwa mbunge, na kata hii ya Matimila wanampenda vilivyo Mheshimiwa diwani wa kata Matimila. Ndugu mgeni rasmi, Halmashauri ya Songea ina vitongoji 443. Hadi tunavyofungua kampeni hii, ndugu mgeni rasmi, vitongoji 352 havina mpinzani, bali Chama cha Mapinduzi tumewasimamisha wagombea kwa 100%. Kwa utaona ni vitongoji 91 kati ya vitongoji 443 ambapo wenzetu kwa maana ya wale wasema chochote au watoa habari wamekuja kupambana kuona nguvu ya Chama cha Mapinduzi, na wao wataona nguvu ya Chama cha Mapinduzi siku ya uchaguzi tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Na hapa Matimila, ndugu mgeni rasmi, hapa tulipo, kata hii ina vijiji 6. Mwanzoni tuliona kati ya vijiji 6 wagombea wa upinzani watatu walichukua fomu, lakini mpaka jana wagombea wengine wawili wameweza kujiondoa. Sasa hivi tumebaki na mgombea mmoja pale Liula wa Chama cha Demokrasia Makini. Kwa utaona ndugu mgeni rasmi, tayari kata ya Matimila tunaenda kushinda ushindi wa kishindo. CCM oye! Kata Matimila, ndugu mgeni rasmi, ina vitongoji jumla 37. Kati ya vitongoji 37, vitongoji 29 tayari tumeshapita bila kupingwa, hatuna upinzani. Siku ya tarehe 27 tunaenda kupiga kura za ndio, lakini kati ya vitongoji hivi 37 ni vitongoji 8 ambavyo wenzetu kwa maana ya vyama vya upinzani na wao wamewasimamisha wagombea. CCM oye! Uchaguzi oye! Kwenda mgeni rasmi, kwangu mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi, ambapo tunafanya kazi ya ukaribu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya pamoja na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi, tumefanya kazi kubwa ya kuhamasisha Chama cha Mapinduzi kuelekea siku ya tarehe 27 kwenda kushinda kwa 100%. Wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, ambao umepangiwa kazi ya kufungua kampeni katika jimbo la Peramiho na hapa Matimila, umepata sehemu sahihi, kwa sababu unakuja kufanya kazi na watu ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Tukuhakikishie ndugu mgeni rasmi, jimbo letu la Peramiho hatutaweza kukuangusha, tunaenda kushinda vilivyo kama ambavyo wewe umeendelea kusisitiza na kama ambavyo Mheshimiwa Rais anahitaji kuwapata wagombea wote walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Uchaguzi oye!
Tunahitaji kuwa wamoja zaidi. Tunahitaji kwenda na falsafa za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ashinde, ashinde, ashinde.
Za 4R.
Atashinda.
Tukitumia 4R tutauendesha uchaguzi huu kwa makini na vizuri zaidi. Ili tushinde uchaguzi huu, inabidi tukumbushane ubora na uimara wa Chama cha Mapinduzi. CCM ni chama bora duniani, ni chama imara duniani, chama cha ukombozi, chama ambacho kimelijenga taifa linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bora zaidi
CCM ni chama chenye viongozi kuanzia kwa rais, mawaziri, wabunge, madiwani, wenye viti wa vijiji na vitongoji mpaka kwa mabalozi. Nionyesheni chama kingine chenye viongozi kwa mtiririko huo.
Hakuna.
Mkinionyesha mimi naweka fedha hapa.
Hakuna mtu hapo.
Atazipata ndotoni tu, ila live
Vyama vingi ni vyama vya wapiga debe
kabisa
kabisa.
Ni sawa na mtu ambaye anakimbilia jambo asilolijua.
Ni kweli.
Ni sawasawa na kupe ambaye anakimbilia kwenye ngozi ya mbuzi, anamnyonya yule mbuzi damu. Kumbe ajui yule mbuzi ana mwenyewe. Mwenye mbuzi anaamua kumuuza kwa mtu mwingine, kupe naye anauzwa. Huyo aliyomnunua mbuzi anaamua kumchinja ili aweze kumla nyama. Kupe bado ameng'ang'ania kwenye ngozi ya mbuzi aliyochinjwa, anamchuna ngozi. Kupe naye ameng'ang'ania kwenye ngozi iliyochunwa. Ngozi inaenda kuanikwa, jua limekuwa kali, ndo kupe anakuja kustuka, lakini ameshachelewa, jua ni kali, kupe amekufa. Na alisema hili kwa sababu tumeambiwa katika vijiji 56, vijiji 25 kuna kupe wameng'ang'ania katika ngozi ya mbuzi. Katika vitongoji 443 kuna vitongoji 91 kupe ameng'ang'ania kwenye ngozi ya mbuzi. Kwa kuwa sisi CCM ni waungwana, na kwa kuwa tunawapenda hawa kupe, wao hawajijui, lakini sisi tunajua. Tumwambie kaka kupe, huko unapotea, njoo CCM kwenye mafanikio. Wapo atakayekubali, wapo atakayekataa. Watakayekubali tuwapokee kwa shangwe, watakaokataa tusigombane nao, kwa sababu CCM ni chama cha kistaarabu. Wataendelea kubaki kule kama wajumbe wa kamati ya harusi, watashiriki vikao vya harusi, watachangia, watakwenda kanisani, wakitoka kanisani watakwenda ukumbini, wakitoka ukumbini kinachofuata ni bwana harusi na bibi harusi kuondoka kwenda hotelini, chumbani. Pale ni wajumbe wa kamati wanaishia mlangoni, kwa sababu ya mle ndani hayawahusu.
Wape baba, baba.
Ya mle ndani yanawahusu wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hawa wajumbe wa kamati tusigombane nao, wanafanya shughuli yetu kuwa nzuri zaidi, wanafanya kamati ya harusi inoge ivimbe, ipendeze, na harusi iwe nzuri, bwana harusi apate mke mzuri Tuwafikishie salamu hizi kwamba tunawapenda sana, na kwa kuwa tunawapenda Tunawaombea Mungu washiriki nasi katika kufanikisha harusi, bwana harusi ambaye ni Chama cha Mapinduzi aweze kufanikisha mambo yake.
sana, kabisa. Zimefika
CCM oye! CCM moto!
Moto! Fire!
Tuko hapa Matimila na vijiji vyake sita. Matimila A, Matimila B, Liula, Mpangula, Kikunja na Mpingi. Katika vijiji hivi sita vya kata hii, chini ya uongozi wa mwenyekiti wa kata akisaidiana na kamati ya siasa ya kata na uratibu wa mheshimiwa diwani Menas Komba, hatuna shaka kwamba vijiji vyote sita na vitongoji vyake vinakwenda kuwa Chama cha Mapinduzi.
Amina, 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 amina.
Kwa sababu kuwa Chama cha Mapinduzi ni raha sana.
La sana. Raha. Tunaishia kula 5,000 zao.
CCM ndiyo yenye watu katika ngazi zote. Sasa uchaguzi huu una maana gani kwetu? Katika mfumo wa uongozi Tanzania, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa sheria zinazoongoza masuala ya siasa na utawala, kila chama cha siasa kinaruhusiwa kutoa watu wanne kupeleka serikalini wakawakilishi. Watu wangapi? Wanne. Mtu wa kwanza ni rais. Rais wa nchi anatokana na chama cha siasa. Chama kinamtuma, tumekuteua wewe kwa niaba ya chama chetu utuwakilishe serikalini. Wale wagombea wanashindana, anayeshinda anakuwa rais. Sisi tuna rais kule, Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mtu wa pili ambaye anatumwa na chama cha siasa kutuwakilisha serikalini ni mbunge. Bwana Peramiho, Bwana Matimila, tuna bahati sana, tuna mbunge wa ukweli.
Amina.
Mama yetu Malkia Jenista Joachim Ngonyani Mhagama.
Amina.
Alikuja Mheshimiwa Rais hapa alisema, Jenista, heri tumbo lililokuzaa. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Aliyasema pale Peramiho. Mmepeleka mwakilishi mzuri. Chama cha Mapinduzi jimbo la Peramiho limechagua mwakilishi mzuri kwenda serikalini.
Piga makofi wewe.
Mwakilishi wa tatu ni diwani. Diwani naye ni mtu ambaye anatoka kwenye chama na kwenda kuwakilisha serikalini. Matimila, mmepata zaidi ya diwani.
Okay.
Kaka yangu Menas Komba,
Amina.
yeye sio tu diwani, madiwani wenzake wakasema katika sisi huyu ndio kiongozi wetu.
Amina.
Ndugu zangu Matimila, hapa mmelamba dume.
Kweli.
Nafasi ya nne na ya mwisho kutoka kwenye chama kwenda serikalini ni wenye viti wa vijiji na vitongoji.
Amina.
Kwa hiyo wenye viti hawa ambao leo tunawaita wagombea, ila mimi nawaita wenye viti kwa sababu sina shaka Juu ya ushindi wao.
Hao wamepita.
Hakuna shaka.
Ndio wawakilishi wetu wa ngazi ya chini kabisa na ngazi muhimu kabisa kwenda kutuwakilisha serikalini,
Ebe.
na hakuna wawakilishi muhimu kama hao. Ukiona barabara hii inapitika vizuri, vikao vya kuijadili barabara hii vinafanyika katika ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, ndio vinakwenda kwenye kata, afu baadaye halmashauri.
Eh.
Sasa tukiweka wenye viti ambao hawatokani na Chama cha Mapinduzi,
Sasa
watakaoyajadili yataishia pale pale kwenye kikao chao.
hawana kwa kwenda hao.
Watawapeleka kwa nani?
Hawana kwa kwenda.
Wamepotea njia.
Yataishia kwenye kitongoji, yataishia kwenye kijiji.
Hawana kwa kwenda.
Wakienda kwa Menas kwenye kata, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, atawakamulia nini? Kwa sababu njiwa na kunguru hawawezi kuruka pamoja.
Kabisa.
Kuchagua upinzani katika ngazi hii ambapo kuanzia rais mpaka diwani ni CCM ni kutafuta matatizo.
Sana.
Kweli tutafuta matatizo kwenye huko.
Ni sawa na kuonja sumu.
Yeah.
Ukionja sumu lazima ufe.
Lazima.
Ndio.
Hata kama kuna mtu anataka kufa hapa anyoshe mkono, mimi ni muone.
Ayupo.
Hakuna.
Hakuna mkono anaenda kufa.
Wote tunataka kuishi.
Eh.
Kuichagua CCM ni kuishi na kuleta maendeleo.
Miaka 100. Kabisa. Miaka 100.
Na ni kwa nini tuichague CCM sasa? CCM tunaichagua kwa sababu zifuatazo. Maanake shida ni moja. Kuna watu wanasema unajua yule fulani ni mzuri sana, lakini tatizo tu kwa sababu hayuko CCM, basi tumchague kwenye chama chake.
Yes.
Nje ya CCM huwezi kufanya chochote.
Ni kweli.
Wapo watu wenye nguvu na misuli yao na umaarufu wao walitoka CCM wakaenda vyama hivyo, walifanya nini?
Wanaishia ukingoni.
Utakuwa wewe mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji.
Ndo hapo sasa.
Aibu yao.
Unapochagua CCM, chama chenye mfumo na muundo mzuri wa uongozi kuanzia kwenye shina mpaka taifa. Huyu mwenyekiti akileta kujua, siku ya pili amepelekwa kamati ya maadili ya tawi.
Ni kweli.
Amen.
Akikurupuka pale anakwenda kwenye kamati ya maadili ya kata.
Yes.
Akikurupuka pale anakwenda kwenye kamati ya maadili ya wilaya. Pale sasa ndio utamjua Comrade Thomas ni nani. Na kwenye CCM cha kwanza ni chama, sio mtu.
Amina.
Usijione wewe ni bora kuliko chama.
Sana.
Hakuna.
Ndio kila mkia wote watarudi.
Kwa hiyo tunachagua chama kwa sababu uimara wa uongozi wake. Lakini sababu kubwa na muhimu zaidi, CCM mambo ambayo imeahidi kwenye ilani inatekeleza.
Amina.
Kweli.
Tulipita hapa 2020 kuomba kura, tumebeba kitabu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi chenye kurasa 303 ambacho kwa upande mmoja kilitueleza CCM imefanya nini kuanzia 2015 mpaka 2020.
Maendeleo tu.
Na upande wa pili ikasema CCM imejipanga kufanya nini kuanzia 2020 mpaka 2025.
Amen.
Kweli.
Yale ambayo tuliahidi kuyafanya 2020 2025 tumeyafanya, hatujayafanya?
Yameonekana.
Tumetekeleza, hatujatekeleza?
Yameenea.
CCM iliahidi kujenga barabara.
Imejenga.
Barabara ya Matimila inapitika, haipitiki?
Inapitika hadi mchana usiku mchana.
Inapitika, haipitiki?
Mpaka kwa bajaji unakuja.
Ndio.
CCM imetekeleza. CCM iliahidi huduma za afya. Jimbo la Peramiho lina hospitali ya wilaya, ni kweli si kweli?
Kweli.
Matimila kuna kituo cha afya, ni kweli si kweli?
Haijawahi kutokea hiyo.
Zahanati ziko kila sehemu, ni kweli si kweli?
Kweli.
Sasa hivi jimbo la Peramiho mpaka mimi na wasiwasi.
Ndio.
Imefikia wakati zahanati zimekuwa nyingi mpaka manesi wanatafuta wagonjwa.
Zahanati.
Wanakaa nje ya zahanati, ukipita wanakuuliza hivi wewe Joyce humu wewe? Jinsi huduma zilivyokuwa nyingi, yani tumetekeleza ilani mpaka tumepitiliza.
Zahanati pale kwenye vitongoji.
Ndio.
Kabisa. Unakimbia mpaka unaambia mwisho unapita.
Wamekosa wateja.
Katika elimu sasa hivi madarasa yamekuwa mengi kuliko idadi ya wanafunzi.
Kweli baba, sema kweli baba, tunaona.
Pamoja na kwamba sisi Wangoni ni wazuri kwenye kuzaliana,
Ni kweli. Tuko vizuri.
lakini kasi ya serikali ya CCM kujenga madarasa inazidi kasi yetu ya kuzaliana.
Hakika ni kwamba waambie
Hiyo yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyoahidi 2020. Mimi namshangaa sana mtu ambaye ana wasiwasi na CCM. Chama imara hiki kilikoikomboa nchi yetu na kutuletea maendeleo, kujenga umoja, mshikamano, amani na utulivu. Tunataka nini? CCM ni chama imara sana. Sasa kwa kuwa ni mkutano wa uchaguzi, na mimi kazi yangu nimeombwa kuwa mgeni rasmi kuzindua kampeni hizi. Kabla sijazindua, ninaomba niwasimamishe wagombea wote popote walipo. Mgombea simama. Wagombea,
tupo. Watasoma namba.
anayeingia kwenye vita hii
Ndio.
si nyinyi, ni Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Kweli. Kingine.
Hii ni vita ya CCM, na vita ya CCM ina masharti yake.
Ndio.
Lazima mpokee maelekezo kipindi cha vita. Jemedari wa vita hii katika ngazi hii ya wilaya ni Comrade Thomas Nasoro.
Amen.
Maanishi nyinyi ni bora kuliko wale wasioteuliwa.
Sawa.
Asante.
CCM ina utaratibu wake, na kwa mujibu wa utaratibu huo, sasa ni zamu yenu nyinyi. Lakini mjue CCM ina hazina ya watu. Ndani ya CCM hakuna pengo lisilozibika. Kwa hiyo fuateni masharti na maelekezo ya uongozi wa CCM wa wilaya chini ya Comrade Thomas ili tuvuke salama kwenye uchaguzi huu na tushinde kila kijiji, kila kitongoji.
Amen. Amen.
Wale ambao hawakupata uteuzi sio maadui zenu, wala sio maadui wa CCM. Ni utaratibu wa CCM. Unapokuwa na mchakato wa ndani ya chama, makundi ni kawaida. Wewe unataka ugombee peke yako, umesikia wapi hilo jambo?
Hakuna hicho.
Hata kwenye ndoa tu kuna ukewenza.
Ndio.
Wewe unataka ugombee peke yako wewe?
Chepuko.
Ambaye anakuwa peke yako ni mama tu, kwa sababu hata baba mwenyewe hawi peke yake.
Ndio. Ndio.
Kuna baba mzazi, kuna baba mlezi, kuna baba mwingine pale,
Ndio.
Ni mama tu ndo anakuwa peke yake. Wewe unataka ugombee peke yako, wewe nani?
Hakuna kama hicho.
Ila kama hakuna kashikashi.
Sasa wale mliogombea nao, nendeni mkashirikiane nao wawe sehemu ya kampeni katika maeneo. Sasa bado mkiwa mmesimama, naomba nileteeni hapa jukwaani John Bosco Agustino Mwingira, mgombea wa wenyekiti kijiji cha Matimila B hapa
Kula chumba hiyo.
CCM iligawa ilani za uchaguzi kwa wagombea wake. Katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa 20 na 24, CCM imekuja na utaratibu wa kisasa sana. Tunagawa tamko la Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Tamko hili limejaa miongozo, taarifa na maelekezo ya chama kwa viongozi wote wa chama na kwa wagombea katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kila kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, kila mgombea wa Chama cha Mapinduzi ni lazima aisome tamko hili, alielewe. Hii ndio dira yetu kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa niaba yenu na mkabidhi ndugu yetu John Bosco Augustine Mwingira ili apokee tamko hili, na nyinyi wagombea wengine wote mtapata nakala zenu kutoka ofisi ya katibu wa CCM wa wilaya Songea Vijijini. Hivyo basi, kwa ruksa ya mwenyekiti, naomba nimkabidhi sasa Bwana Mwingira tamko hili. Tamko oye! Oye! Baada ya hapo natamka sasa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa katika jimbo la Peramiho, halmashauri ya Songea Vijijini zimezinduliwa rasmi hapa Matimila.
Tunazindua kampeni. Tunawaleta kwenu watu ambao watakwenda kuwa wawakilishi, kuwaletea maendeleo kwenye vijiji vyetu, kwenye vitongoji vyetu, lakini pia kuwa wajumbe kwenye halmashauri za vijiji. Hawa wana akili timamu, wametambua maendeleo na gari lililobeba shehena ya maendeleo, maji, umeme, barabara, hospitali, madarasa, TASAF na mambo mengine mbalimbali pamoja na burudani kama na michezo, yako ndani ya basi limeandikwa Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa ajili ya CCM. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Songea, hasa katika jimbo hili la Peramiho na hapa tulipo kwenye kata ya Matimila, kimefanya mambo makubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajivunia uwepo wa watu hawa. Unapokuwa na Menas, unakuwa na Jenista, unakuwa na Samia, maendeleo hapo ni kama kumsukuma mlevi kwenye mteremko. Matimila wanaona, wana macho.
Amina.
Mwenye macho ambii ona, sio? Jamani, waambieni gari lililobeba maendeleo liko Chama cha Mapinduzi. Waambieni waachane hayo habari. Wale wamebeba jeneza hawajui ndani msiba unazikwa kwa dini gani. Unajua unaweza kubeba msiba kwenye jeneza, wenzako wamelidaka, Halafu na wewe ukalipokea jeneza lile, waliokabidhi jeneza lile wanarudi wanaondoka. Wewe unahangaika na mzigo hilo la jeneza, hujui ndani aliyemo humo ni Mkristo, ni Muislamu ama ni mpagani, anazikwa wapi au anasafirishwa, umebaki nalo. Waambieni wale wamebeba msiba wasioujua.
Umeua baba.
Mheshimiwa Komba, rudi kakae. Mheshimiwa Komba, rudi kakae. Ndugu zangu wana Matimila, leo tunajiandaa kwa ajili ya kuwapeleka hawa watu. Komba kumpa zawadi, Jenista kumpa zawadi, Samia Suluhu Hassan kumpa zawadi kwa maendeleo atuletea. Hatuna sababu ya kuwafanya watu wapange foleni kwenda kupiga kura eti na chama kingine.
Kweli
CCM oye! Jamani, wenye shughuli za maendeleo kwenye nchi hii, kwenye kata hii, kwenye vijiji vya kata hii ya Matimila ni CCM.
Amina.
Sisi ndio tuliandaa shughuli hii, tunajua ajenda za maendeleo tunazo sisi CCM. Tunawashangaa wenzetu, maulidi haiwahusu, wameshona kanzu. CCM oye! Twendeni tukapige kura, siku itakapofika tukichague Chama cha Mapinduzi. Inawezekana, haiwezekani?